Aha, nadhani mtaanza kunielewa kwa vitendo sasa kitu gani hasa nilichokuwa namaanisha mara tu baada ya EP hii ya First of All, au kifupi nyewe mnaita FOA, kutoka. Niliwajuza nikawaambia kwamba hii ni moja kati ya EP ambayo sijawahi kabisa kuona. Mimi sijawahi kuona EP ambayo imeshiba kama hivi. EP inafaa kuwa album kabisa hii. Zingeongezwa ngoma kama mbili hivi au tatu, basi ingekuwa au ingetosha kabisa kuwa album. I don't know kwa nini Diamond Platnumz akuongeza tu ngoma hata mbili au tatu ambazo zimetoka, then mzigo uwe album, cause speed yake na namna ambavyo inazidi kufanya vizuri imewashangaza watu wengi sana. Mwanzoni kabisa baada ya EP kutoka, nilikuja hapa nikawajuza kwamba light kama ningelikuwa nasoma la 3A au la pili C au form 2A, alafu nikaulizwa kwamba defend the term EP, basi jibu langu lingekuwa fupi sana, alafu naamini mwalimu huyo sijui angekuwa anaitwa mwalimu nani, sijui mwalimu Ambisile, sijui mwalimu Adhiambo, sijui mwalimu nani, I don't know mwalimu angekuwa nani, basi angenipa 100 juu ya 100. Ninge define simple tu, EP ni first of all, kwamba maana halisi ya EP ni first of all. So ukiambiwa hebu elezea maana ya neno EP, wajibu kifupi sana, waambie maana ya EP ni first of all, hapo tutakuwa umemaliza. Cause Diamond Platnumz amejua kutujuza maana halisi ya neno EP kupitia EP yake ya First of All. EP imeshiba kweli kweli, ina ngoma za kila aina. Ina ngoma ambazo mtu kama Wizkid anaweza kukaa kusikiliza akaenjoy, ina ngoma ambazo Burna Boy anaweza kukaa akasikiliza akaenjoy, ina ngoma ambazo mtu kutokea hapa East Africa anaweza kusikiliza akaenjoy, ina ngoma ambazo watu kutoka Marekani wapi wanaweza kusikiliza pia wakaenjoy. So ina ngoma za kila aina. Ina ngoma ambazo watu kutoka Congo wanaweza kusikiliza wakaenjoy, I mean Oka, na ngoma nyingine kadha wa kadha. So EP hiyo ina ngoma za kila aina. Na uwezi amini right now, ukienda Apple Music kule ina trend kwenye nchi zaidi ya 31. Just assume nchi zaidi ya 31 kwenye mtandao wa Apple Music. Sio jambo dogo. Ina trend nafasi ya kwanza Oman, ina trend nafasi ya kwanza Tanzania kwenye mtandao wa Apple Music jamani. Ina trend nafasi ya kwanza Oman, nafasi ya kwanza Tanzania, nafasi ya pili Angola, nafasi ya pili Kenya, nafasi ya pili Uganda. Nyie. Alafu nafasi ya 4 Namibia. Huwezi amini MWIJAKU amenyoosha mikono juu baada ya kuona kile ambacho EP imekifanya. Nitakusomea. Ngoja kwanza tuangalie namna EP hiyo inavyofanya vizuri kwenye nchi hizi. Alafu tutakwambia kitu gani hasa MWIJAKU amekifanya baada ya EP hiyo kukimbia au kukimbiza kweli kweli. So nafasi ya kwanza Oman, nafasi ya pili Tanzania, nafasi ya pili Angola, nafasi ya pili Uganda, nafasi ya 4 Namibia, nafasi ya 6 Qatar, nafasi ya 8 Gambia, nafasi ya 8 Sierra Leone, nafasi ya 10 Malawi, nafasi ya 18 Mali, nafasi ya 20 Mauritania, nafasi ya 21 Liberia, nafasi ya 36 Benin, nafasi ya 39 Bahrain, nafasi ya 78 Zimbabwe, nafasi ya 79 Mozambique, nafasi ya 89 Botswana, nafasi ya 89 tena United Arab Emirates au UAE, nafasi ya 110 Sweden, nafasi ya 125 Malaysia, nafasi ya 131 Nigeria, nafasi ya 133 Finland, nafasi ya 145 Senegal au Senegal, nafasi ya 163 Ghana. So ina trend mpaka Ghana. Nafasi ya 196 Iceland na nchi nyingine kadha wa kadha. Nimeshindwa kusoma nchi zote cause nimeona kabisa tunaweza tukakesha. Lakini hizo ni baadhi ya nchi ambazo EP hiyo inafanya vizuri kwenye mtandao wa Apple Music au imeingia on trending kwenye mtandao wa Apple Music. Watu wanasikiliza kwa kasi kweli kweli, hasa kwenye nchi hizo katika mtandao wa Apple Music. Sijaangalia Boomplay, sijaangalia Audiomack na mitandao mingine kadha wa kadha. Huko sasa ndio usiseme. Mfano Boomplay EP hiyo inakimbiza kweli kweli, namba zake sio za nchi hii. Mwamba kajua kutunyoosha. Sasa ukiangalia vizuri kwenye mtandao wa YouTube utakuta ngoma zake tatu zote. Unajua mtu anaruhusiwa kuingiza kwenye trending video tatu. Mtu yeyote yule anaruhusiwa kuingiza on trending video tatu ambaye ni creator kwenye mtandao wa YouTube. Sasa Diamond Platnumz ametoa video 10, video tatu zote ziko kwenye nafasi za juu kabisa kwenye ile YouTube trending tab hapa nchini Tanzania. Unaweza kuona namna gani EP hiyo imefanya vizuri sana tena kimataifa.
Ukiangalia nafasi ya kwanza inakamata ile Nawaza ngoma yake, alafu huwezi amini ina siku mbili tu na ni audio, sio video, ni audio, lakini imefikisha views milioni 3. Ngoma moja ni audio, sio video, ni audio. Nyie, nafasi ya pili iko ngoma yake Mtasubiri ambayo yuko na Zuchu, ina views milioni 1.1. Nafasi ya tatu ipo Oka ambayo yuko na Mbosso. So nafasi ya kwanza, nafasi ya pili na nafasi ya tatu zote ni yeye. Nafasi ya nne ndo unamkuta Harmonize. So unaweza kuona ukubwa wa Diamond Platnumz uko wapi jamani. Mwamba anakimbiza kweli kweli. MWIJAKU baada ya EP hiyo kufanya vizuri ya sasa kwenye mtandao wa YouTube ameshindwa kabisa kuvumilia. Azino MWIJAKU ni mtu ambaye always amekuwa akimsupport Harmonize na Konde Music Worldwide kwa ujumla. Baada ya kuona mizigo yote mitatu imesimama pale kama namba 1 kwenye YouTube Trending Tab, amepost na kuandika uchawi upo, niaminini mimi walai, sio bure, haiwezekani hii, uchawi upo, kwamba haiwezekani hii. Mwamba video zake zote tatu ndo ziko nafasi ya kwanza, ya pili pamoja na ya tatu kwenye mtandao wa YouTube, kwamba uchawi upo, niaminini mie walai, sio bure, haiwezekani, uchawi upo. Da, naelekea kuchanganyikiwa muda si mrefu. Usipagawe MWIJAKU. Is it true au wameedit? Kwamba ni kweli au wameedit jamani? So MWIJAKU jamani anajiuliza, jamani ni kweli au Diamond ameedit kwamba kaka namba 1, namba 2 na namba 3, au ameedit jamani? Ukijaribu kusoma maoni ya waja hapo chini, najua nawe pia unatamani kusikia maoni ya wadau wawili watatu walioyaacha baada ya Diamond Platnumz kukimbiza kweli kweli ya sasa huko kwenye mtandao wa YouTube. Naomba nianze na huyu anaitwa Giant Gagarinho, anasema kwamba mtajua hamjui. Anaitwa Dan Willy Outfits, anasema kwamba ndio ushasupport kijanja. Anaitwa Hatnani, anasema kwamba una promote kijanja. Anaitwa Msigwa JR, anasema kwamba naona una promote FOA kijanja. Anaitwa Jackson Official, anasema kwamba ko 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 yao yao, hata mimi nashangaa jamani. DJ Tumbo anasema kwamba nenda kwenye chat za Africa wameedit pia, akiweka emoji za kucheka. Cute Kibonge anasema kwamba na ukaposti unaosha. Anaitwa Esther Kisandu anasema kwamba Freemason ndo maana. Anaitwa Ali Sanchez anasema kwamba umeedit wakati umeposti mwenyewe. Anaitwa Sili Mbiu anasema kwamba wewe mwenyewe unang'ata huku unapuliza, unajiita konde kumbe upo Wasafi unazuga tu. Anaitwa Is Romantic anasema kwamba Damwija utaelewa tu mdogo mdogo, tutaelewana tu. Anaitwa Bongo Trend TZ anasema kwamba umekosa kiki unafosi sasa. Anaitwa Gweo Nana anasema kwamba huyo ndo simba mkubwa Tanzania. Nikisoma maoni ya watu wote hapa nadhani tutakesha, lakini nilitaka kujuza tu kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na hiyo EP ya First of All ya kwake Diamond Platnumz. Ukiingia kwenye mtandao wa Boomplay right now, ina jumla streams milioni 2.8, inaelekea streams milioni 3. Sio namba ndogo, ni kubwa kweli kweli, na mitandao mingine kadha wa kadha. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.